Kuna wachungaji wengine ambao wanatoka madhehebu mengine walisema tulienda kanisa moja katika sehemu za Kapsabet. Alifanyiwa interview. Wewe umekujaje? Si wewe ni mtu ya kanisa ngine na unakuja kuchunguza nini hapa? Usiulize watu maswali. Ukiona watu wameingia kanisani, kuna watu ambao si asisi hili, hawako sisi hili, lakini wamepaswa kuingia katika sisi gani? Hili sasa. Kwa hivyo ukifika kanisani wageni wameketi, usiulize maswali. Sema karibuni na unyamaze, maana ujui wale wametumwa wametumwa na nani. Maana Mungu amefungua milango na ameita watu wote, njooni kwangu niwapumzishe, na kanisa langu ndio hili. Na wewe ni nani waanze kuuliza maswali? Na unajua ni washiriki wetu, unajua nyinyi ni very interesting. Na hapo maliza, nilienda kanisa moja sehemu saa 8 Sabato, na nikapumzika pale, na nimeenda asubuhi saa 3 nimefika, nikapata kwamba hakuna mtu amefika kanisa hili. Na unajua walipofika, washirika walipofika, wakakuja kuchunguza hii gari nyeupe ni ya nani. Baadaye wakaingia kanisa, tena wanaingia kanisani pole pole hivi wazee. Wanakuja wananiangalia wanasema, na huyu nyeusi amekaa ndani ya ofisi na nini ni nani? Wanakuja kuitana kwa ndani ya kanisa. Kujeni twende nje. Na huyu ako ndani ya kanisa ni nani? Mwingine akasema ni kama ni Pastor Misoi. Na Misoi anakujaje bila kutuomba, kutuambia ili tujiandae tukuje mapema kanisa? Anakuja kututisha nini hapa? Kwa nini? Unajua niliitwa nje. Nikaitwa nje nikamwambia wewe ni Pastor Misoi? Unajua niliamua kwenda kanisa ambao ni remote, ninaamini kwamba hawanijui. Na umekujaje hapa na mchungaji wetu hakujui? Na pastor unakujaje na hukusema kwamba ukuje alafu tujiandae tuambie washiriki wakuja asubuhi. Sasa nikaambia lakini siku ya Sabato si kila mtu anakuja kanisani Sabato. Akasema no, na lunch utakula wapi sasa? Unajua nyinyi washiriki, unajua msinifunje moyo. Hata mimi ni mshiriki wa kanisa hili. Hata mimi napumzika Sabato kama mtu yeyote. Sasa in fact karibu aniulize nitoke nirudi ofisini. Sasa nikaambia nikaomba msamaha, hata sihubiri, mimi nakaa tu, mimi nimtakaa pale nyuma, alafu nishiriki tu katika. Asema utakaaje washiriki watatufuruka sasa. Kama umekaa hapo utakaaje? Kumbe wanaogopa. Washiriki wasema pasa utahubiri leo. Wale ni wazee. No, anasema hii ni mbaya. Mpaka tupigie pasta yetu sasa ajue huko hapa. Nikamwambia hapana. Haikuwa issue ya pasta. Mimi mwenyewe nakuja tu kupumzika Sabato, sikuita mtu yote. Ni hali yangu ya kupumzika siku ya Sabato. Nikatishwa. Na kama president ya conference anatishwa nataka kurudishwa nyumbani, itakuwaje kwa wale new? Utafanyaje? Washiriki, nyinyi mnakosea kabisa. Miaka 20 ijayo nitakuwa mzee kabisa. Hata Cheluget amekiri hapa. 2020 kwa Cheluget atakuwa anataka, anaelekea nyumbani, anaanza kushika mkojo akisema kwamba mimi nimekuwa mzee. Na sasa tunapoelekea uzeeni, tumebadilisha sura ya kanisa hili kiasi gani? Mimi nataka nikuje ofisi wa 20 years to come, nimeretire, nimeenda nakuja nasema Mungu, katika mwaka wa 2019 tuliketi chini na professionals wengi hapa na Mungu akatusaidia tukajenga hii. Ninaambia watoto tulikuwa ni watu. Hata si ngao mnaona tunatembea staili hii, tulikuwa watu hata sisi. Ni ile tu mambo inabadilika kwa maisha. Na sasa hii nyumba mnaangalia, tulikuwa unasikianga huyu mjamaa anaitwa Kidinje, huyu ambao meno imetoka alikuwa ni mtu pia. Meno hakuna, lakini angali ni mtu. Alikuwa anafanya kazi hapa na akaleta mabadiliko. Ijapo meno imeenda, alikuwa ni mtu ya maana. Na itakuwa ni vizuri kuwa na historia, ndugu zangu. Wewe kaa ukijiandaa, ujiandalie mahali huko, usijidanganye. Mimi nimeanza kufikiria, mnisaidie. Maana in the next 20 years nyinyi ambao mmeketi hapa, ni Mungu saidia. So mkitaka tufaulu, tujenge mahali tunasema home ya watu ambao ni wazee kabisa. Alafu unajua na mahali mmepaka magari, unajua si kwamba ilikuwa ni intentional mpaka magari mahali wazee watakaa. Ni pale mmeweka magari pale. Hapo tunajenga makao makuu ya wazee tu. Unajua watoto wetu, waje nawaambia hata nyinyi mnamuka hapa ambao mko hapa. Hakuna mtu ambaye ana watoto. Watoto wote kuna mwingine Japan, kuna mwingine China, kuna mwingine Marekani, kuna mwingine Sweden. Na sasa unapofika 80 years, huyu wa Sweden atakusaidiaje akiwa Sweden? Si ukuja tukuhubiri hapa, unapongoja Yesu anakuja hapa, unalala hapo, mtatembea na mke wako hapo pole pole, tena anakaa upande kitanda upande ule, wewe unakaa upande huu.
Mnaongea usiku, maana mnalalanga saa 2 tu peke yake, alafu mnaanza kuongea. Ulilalaje? Unakohoa, unataka dawa, na tunakuletea dawa hapa kwa hospitali, itakuwa hapa, tunakuletea dawa hapa. Usijidanganye, it is true. Sasa nimesema nyinyi professionals tuanze, tumalize hii hospitali. Na by the way, baada ya kutoa hii hatujakuwa maskini, tumekuwa maskini. Tumalize hii, tumalize hospitali, tujenge one of the best home ya retirees. Uweze kaa nyumbani, maana usiku unakohoa, asthma inataka kukua. Kuja hapa, maana madaktari ukikohoa, daktari John amekohoa sana, kuja na anakupa ile kunusa, unanusa, unakuwa okay, anasema lala sasa. Asubuhi inafika, tunakuombea tena. Baada ya kuwa na asthma usiku, asubuhi ni maombi ya asubuhi. Unakataa hiyo? So let's begin to think big, kwa sababu hata mimi najua nitakuwa mzee. Mtu asikudanganya kwamba utakuwa mzee, hiyo ni uongo. Unaenda kuwa mzee, na hii ni reality ya kweli ya maisha. Usikatae. So nyinyi mnapokaa hapa, tunapoendelea kwa mambo mengi, tunamaliza hiyo hospitali, tunajenga pale, alafu tuwe na mahali pa kupumzika. Mimi ninangoja Yesu akikawia, nitalala hapo, alafu nikilala mnanipeleka mahali napelekwa, nikingojea asubuhi nini njema. Lakini si kuanza, unajua ukikaa nyumbani unaanza kukaa. Uko tabane, tuko wagonjwa na hujakuja ugonjwa yako itakuwa mbaya kuliko yetu hapa. Kwa sababu ulikataa kujiandaa wewe. Tengeneza hapo, usilaani watoto, wacha kulaani watoto. Jiandae hapa wewe mwenyewe, achana na hawa. Wana mbinu zao, sisi tujiandae hapa, tuna mali. Hata hii mali utaacha tu. Usipokubali saa hizi, we may not have time. Hata utachoka, utakuwa na malori, utakuwa na manyumba, na utafika pale unaambiwa tu nyumba ilichomeka. Unasema Mungu asaidie. Ilibaki kidogo na kumbe hata haijachomeka. Kuna mwingine anataka kuswindle. So wewe tupange hapa tuweke vizuri. Alafu tufurahi ndugu zangu. Mimi natawaambia we have a short time in this world. We have a short time. Tunataka kujiandaa. Mimi nataka ukikaa tu usikufe ukipiga miguu huko ukilialia. Haleluya. Ninafurahi kabisa kanisa hili ndugu zangu. Mimi nitakufa kwa hii kanisa. Hakuna mahali pengine nzuri kama kanisa hili. Kama upange kukaa kwa hii kanisa, sijui unapanga kwenda wapi. This is the only church ambayo inakaa na watu yake, anatunza vizuri kiafya, kimahubiri, kiunabii. Sasa unataka kwenda wapi? Kama si hapa ni wapi uniambie unataka kwenda wapi? Na kama upangi kukaa hapa mpaka kurudi kwa Yesu, unataka kwenda wapi? So nataka niwaambie mimi nimeamua kwamba hapa Mungu nitafanya kazi kanisa hili liwe liwalo, nitakuwa hapa tu, mtanipata hapa, mkienda mtaenda mpaka mtarudi, mtanipata tu nikiwa hapa, siende mahali. Lakini kanisa hili ni kanisa ambalo linatunza na ni kanisa la ajabu. Hakuna kanisa ambalo linaweza kutunza kama, na kama kuna kanisa lina njozi nzuri, hakuna kanisa kama hili ndugu zangu. Acha niwaambie ukweli. Kanisa hili la Kiadventista, hakuna kanisa kama hili. Kama hutaridhika na hii kanisa, basi una mahali pengine pa kwenda. Wewe kaa tu, ungojea siku za mwisho ifika, lakini hapa ndipo tunapostahili kukaa na kufurahia. Weka vitu vyako, weka mali yako, weka moyo wako. Hakuna mahali pengine. Hata usipoweka mali yako, kanisa hili litaendelea. Nataka niwaambie, mimi nimejua kuna hata kama hutajenga, kuna wengine ambao watajenga. Mungu anaita watu wake, kujeni, kujeni, kuja maliza kanisa hili. Ikiwa anaweza kuita ambao si waamini na wanakuja kutoa sadaka zao ya kujenga, kwani unafikiri Mungu atashinda kuita watu wake? Wale wana vitu vyote anasema kuja now and make sure you come. Mtu anakuja anasema hiyo hospitali mniachie nijenge peke yangu. Hakuna haja ya nyinyi kusumbuka, nitajenga ghorofa 4 na mimi peke yangu nitajenga. Kwa sababu Mungu ni Mungu, si mwanadamu. Na Mungu ana mamlaka, anatamalaki dunia nzima na ana uwezo. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwaambie siri. Toa. Kama Mungu amekubariki, toa, fanya kama kungali kuna nafasi ya kufanya. Na ufanye kazi pamoja na Mungu mwenyewe. Ufanye pamoja na sisi. Hii ni kazi ya Mungu, fanya na Mungu. Hata kama una simenti moja sincere na unaleta na tena na simenti moja, Mungu nitaleta simenti moja. Mungu nisaidie nipate simenti moja. Atakupa simenti moja. Si kwamba hatakupa, atakupa. Ile unasema Mungu atafanya nini? Atakupa. Ukisema nataka $100, Mungu sijui mahali iko lakini unipe $100, Mungu atakupa. Na utaleta na utajengea, kwa sababu Mungu anaona ndani ya moyo wa mtu, haoni nje, anaona ndani. Sincerity ambayo unaye katika Mungu. Tufanye kazi hii. Kama kuna mahali unaweza furahia, by the way, ukitaka kufurahi katika ulimwengu huu, nyinyi ambao mnaona, ukitaka kufurahi, it is not how much we have in our account that makes me happy. Si ile ninayo ndio inanifanya furahi, lakini ukigusa mioyo za watu, ukienda na kujenga mahali watu wanahudumiwa, ukifanya kitu ambayo inagusa mioyo za watu, Ndio unajisikia kwamba Mungu, I'm relieved. Nasikia kitu kizuri ndani ya moyo wangu. That's the peace that we need. Lakini ukisema kwamba kila kitu ujiwekee, itakuwa ni kama tonda nduku, itakuwa ni kama shindano inakuchoma all the time. Kama huwezi kunyosha mikono zao, umekunja hivi. Nataka niwaambie, ukitaka kufurahi ulimwenguni, na nimejifunza hiyo, toa, toa na utabarikiwa. Si kubarikiwa peke yake, ile hali ya Mungu ametuma kwa njia ya kutoa. Ndio unaona Mungu alipenda ulimwengu sana mpaka hiyo kutoa ni Mungu. Na Mungu amesema for them to have peace mpaka watoe. Lakini usipotoa huna amani. Na wajewe ukiona, nataka uchunguze uone wale ambao wanatoa kila wakati, wale ambao wamekuwa wakiwa mstari wa mbele kutoa. Hebu ona maisha yao. Wale ambao wanatoanga siasa, ukisema tutoa, anasema na hii vitu tumetoa miaka hii yote na tuoni. Wewe angalia huyu jamaa uone maisha yake jinsi alivyo. Hata anapo nini habariki. Wale ambao wanatoa hawasemi, lakini wale hawatoi ndio wanaongea sauti kwa sauti ya juu. Umegundua hiyo? It is true. Lakini wale ni wanyamafu, wananyamaza, wanasema vitu vyote ni vya nani? Vya Mungu.